Ya kuishi hii ni ya muhimu sana. Lazima uwe na imani, kesho nitafika. Lazima uwe na imani, kesho nitakula. Lazima uwe na imani kwamba mimi iko siku nitamwona Bwana. Usipokuwa na imani hii, nataka nikwambie, maisha yako yatakuwa yana changamoto sana. Lazima uamini kesho utafanikiwa, hata kama leo hujauza, hata kama leo biashara yako haiendi. I prophesy to you, ninakutabiria jambo jipya. Imani hii ambayo ninayokwambia, imani hii ambayo ninakwambia, imani ya kuishi, hata kama unaumwa, hata kama ni ugonjwa umeparalyze, umeoza kwenye mapafu, amini unaishi. Hii imani ni wale tu ambao ndio huwa wanapona, wanapokea miujiza yao. Inawezekana kabisa una kansa ya figo, una kansa ya utumbo, lakini bado unaishi, unategemea kabisa, mimi nitaishi, nitasimama tena, nitaamka tena. Sikiliza nikwambie, ukiwa na imani ya kuishi, haijalishi wamekulaza, haijalishi wamekulaza hapo kitandani hospitalini. Ukiwa na imani ya kuishi, nataka nikwambie, hata kama wamekuweka ICU, watu hawana matumaini, lakini wewe usijikatie tamaa. Mungu atakutoa kwenye kitanda chako. Mungu atakutoa kwenye eneo ambalo haujawahi kutoboza. Wakati mwingine watasema wamekufa. Kuna mtu mmoja alikuwa na imani, mwanamke aliyetokwa na damu yapata miaka 12. Huyu mwanamke, Biblia inasema watu wengi walimsaidia sana. Inawezekana kanisani kwake walimsaidia, wazazi wake walimpeleka kwa waganga wa kienyeji. Biblia inasema alimaliza fedha nyingi kwa waganga wa kienyeji, tumaini likakosekana katika maisha yake. Kwa hiyo sasa, lakini huyu mwanamke ninachompenda, ndugu zake walimkatia tamaa, yeye hakujikatia tamaa. Kitu kibaya katika maisha kujikatia tamaa. Kitu kibaya katika maisha ni kukosa ufahamu.